Kuelewa. Yesu anasema hivi, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kuna kitu alichozungumza hapa, kuwafundisha. Mwanafunzi lazima awe ni mtu anayefundishika na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Hii ninazungumzia Mathayo 28. Unapokuwa mwanafunzi lazima uwe na vitendea kazi.
Amen.
Ni muhimu sana kwa sababu tutakufundisha mbinu. Hata shuleni kuna wakati mwingine walimu ambao ni wabobevu. Unajua kuna mwalimu kwa sababu kuna mahali alifeli akaangukia huko, lakini kuna walimu wale huwa wana mbinu ambazo wanaweza akamfundisha mwanafunzi mbinu nje kabisa na mambo yote ambayo pengine ako kwenye vitabu. Anakuwa na mbinu za kufaulu mtihani, mbinu za kusolve maswali. Kwa hiyo unapokuja hapa kama mwanafunzi, kuna mambo mengi ya kufundisha. Sasa lazima uwe kuna mahali unaandika, kuna mbinu za kuomba.
Amina.